Anaishuka sasa hivi ni msanii kutoka WCB D-Voice, D-Voice Jeans,
Asante sana.
Hivi katika kuvaa kwa mfano kwenye show kama hizi vitu gani hasa wewe unazingatia?
Dress code nazingatia sana mavazi, siogopi gharama. Yes, kwa nazingatia sana mavazi.
Sawa.
Yeah.
Na huenda watu wanakuwa wanaonaga wasanii mnatoka na mabouncers wengi sana, na kwa mfano leo ile idadi ya mabouncer unakuwa unaangalia show au unakuwa inakuwaje kwa labda kuhitaji mabouncer wawili au watatu?
Ah, so unajua si mastaa, kwa hiyo inategemeana na ulinzi. Unaangalia wapi naweza kupata ulinzi sahihi, nani anaweza kunilinda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuna sehemu mimi nina bodi wangu ni mmoja huyo. Huyo hapo unaona kila sehemu napoona nipo naye.
Ndio.
That is ulinzi unanitosha. Kwa hiyo nikiona nahitajika kuongeza, nitaongeza. Simba nao zaidi hata ya 10 sijui ngapi. Kwa hiyo inategemea na wewe mabodi wangapi wanakutosha na
Sawa, moja ya kitu ambacho kimeenda tofauti kidogo watu wamependa ni the way mlikuwa mnafanya leo sound check kwenye show ya comedy show baina yako wewe na Max nani Mac Voice.
Yeah. Yeah. Like voice.
Watu wanatamani kuona collab yenu. Labda huenda mshafanya huko nje, nyinyi ni WCB na Next Level ni kitu kimoja.
Okay, sasa next level na Wasafi sisi ni family, we are family. Then Mac Voice kuna nyimbo kama mbili. Yeah, I think so tumeziandaa. Kwa hiyo zitafanyika, bado tukutia verse, ni mchakato wa kutia verse, kwa hiyo zitafanyika then vitu vitakuwa poa kwa watu wategemee tu muda na saa yote. Mimi nafanya kazi na msanii yote ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo Mac Voice ni msanii mkali na tunaona na Watanzania wamempokea vizuri, kwa hiyo ni jambo kubwa hiyo.
Sawa, zamani watu walikuwa na mfumo au fikra zile kwamba msanii akiwa lebo nyingine, akiwa na lebo nyingine hawezi kufanya kazi. Wewe kwako vipi msanii kutokea Kings?
Sogea pale, sogea pale. Sogea pale, sogea pale. Sogea pale tuizane pale.
Wanangu tupisheni basi huko mbele ili msanii atuone.
Ah, sasa
Ehe.
Pita hapo babu.
Mhm. Mhm. Sasa cameramans wametangulia, maiki hizi huku nyuma.
ni bahati kubwa sana kwangu. Kwa mara yangu ya kwanza na perform Mlimani City.
Yes.
Toka nimetambulishwa, toka nimeumbwa ndio mara ya kwanza kuperform Mlimani City.
Ndio.
Kwa hiyo ni nchi kubwa sana leo kwa kufanikisha mimi kuwa hapa.
Yeah, sure.
Asante pia uongozi wangu wa WCB Wasafi kunifanya mimi nikawepo hapa.
Yeah.
Hii ni kubwa sana kwangu.
Okay, wapo wanaosema kwamba imekuwa rahisi wewe kuja kuperform kwenye show ya Baba Levo kwa sababu Baba Levo yuko karibu sana na Diamond na pengine hamna malipo yoyote ambayo yamefanyika. Hebu tuambie, je, kuna malipo yoyote ama ni msaada kama vile bosi wako na Baba Levo wanaelewana?
Niseme pia Baba Levo ni familia, lakini sasa kwa familia hiyo na karia, kwa sababu mimi ninapokuja sana nimevaa outfit, nimetumia gharama nyingi sana hata kuvaa.
Yeah. Yeah, sure.
Kwangu mimi ni gharama nyingi, inawezekana sio hela nyingi, gharama nyingi. Kwa hiyo kuwepo hapa lazima hakikisha mimi napendeza, hata kama sikunilipa hela yangu. Mimi nalipa kidogo kiwango cha show.
Okay.
Mimi Dar es Salaam nafanya show dola 10,000. Kwa hiyo yes, ndio kama milioni 25 yani.
Dola 10,000. Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni hela nyingi kidogo, lakini sasa hata kama utolipa ile, hakikisha unafanikisha mimi kuto kuharibu career yangu. Pendeza na ulinzi, usafiri, nakula, nitavaa, nitabaki na hela yote mkononi. Kwa Baba Levo still kwa familia, still kwa brother, kaona hapana, mdogo wangu wewe ni mfanyabiashara, unafanya muziki, so siwezi kukuacha kinyonge.
Yeah.
Utachukua hii, utazuia, utavaa hii, utakaa nayo mfukoni, hii utamlipa bodyguard, utamlipa hivyo. Yes, inakuwa.
Yeah.
Wakati wa utambulisho wa kuwa nyinyi mtaperform kwenye hii show,
Watu
Yes.
watu wengi sana walipenda ukaribu wenu na Yami.
Yeah.
Pengine watu wakatamani hata kusikia ngoma yenu ya pamoja. Kuna mazungumzo yote yamefanyika kati ya management yake na yako?
Yami nimejaribu, unajua mimi Yami nampendaga. Nampendaga.
Kimapenzi?
Yeah, nampendaga sana Yami. Yami nampendaga.
Okay.
Natamani hata wewe msichana wangu. Kwa hiyo naongeaga naye pia, kwa but sishai kujaribu kuongea kuhusu swala kazi pia. Kwa still bado kuna mpango wa kuwekeza wimbo, kwa sababu mimi pia nina project zangu ambazo natakiwa niziachie na mawe yangu ambayo sihitaji kumshirikisha msanii yoyote duniani, natakiwa niwashikishe watu adabu kupitia mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo itafika kipindi mimi na Yami tutafanya wimbo, I think Mungu akijalia utatoka.
Okay.
Yes.
Na unasema unavutiwa na Yami, yeye amekujibu nini?
Yami mimi sijawahi kumwambia.
Hujawahi kumwambia. So hii ni mara ya kwanza unasema.
Nimesema nahisi ndio watu watakuwa alafu chingine siwezi tu kumficha.
Alafu vipi kuhusu Lulu Diva?
unampenda Yami alafu unahusishwa na Diva.
Ambacho kinakuvutia hasa kwa Yami na unasema kwamba unatamani awe msichana wako?
La, Yami napendaga sauti yake, ana sauti nzuri sana Yami. Ana sauti nzuri.
Umesema kwamba kuna ngoma ambazo nataka uzitoe kama as singer.
Yes.
Umeona? Kwa kuna ngoma gani ambazo labda za kimataifa zaidi ambazo una plan kuzifanya? Tumeona ngoma za nje zikiwa zina nani sana, zinapata sana show nje. Kwa kwewe ngoma za kimataifa zipo vipi?
Uzuri ni kwamba sisi tumetoka kidogo utandawazi Badilika. Sio tupo kizazi cha analog, unajua. Kwa hiyo pia kuna maya ambao nimeandaa endana na usasa na kuna wasanii ambao nimeshirikiana nao ambao ni wa kisasa ambao D'Voice ni sahihi kufanya nao nyimbo. Kuna wasanii mimi sio sahihi kufanya nao nyimbo. Sio kwamba ni wabaya au sio kwamba ni wakali. No, but ni sahihi mimi kufanya nao wao wimbo. Kwa hiyo sio vibaya.
Kuna ngoma kutoka Nigeria labda?
Na ngoma Nigeria, na ngoma Marekani, na ngoma Saudi, na ngoma Ghana. Yes, na washikaji wengi wengi hapa. Kama Nigeria ndo na wanangu wengi wakina Brian.
Umesema unampenda Yammy huku unahusishwa na mahusiano na Lulu Diva. Hii ni kama
Hasa Lulu Diva mzuri sana. Ukizungumzia top 3 ya wasanii ambao hapa muziki Tanzania hapa. Ya nani tunakujua mimi? Lulu anaweza kuwa namba 2, namba 3.
Namba moja unampa nani?
TUNAVALIANA nguo kabisa sasa.
Namba 1 sijajua, ila ni hapo namba 2 fulani hivi, namba 1 fulani. Yaani top 3 hawezi kukosa. Lulu Diva ni mzuri sana.
Na una date naye kweli?
I know, but he is my friend, so
Kuna picha yako ilionekana nyumbani kwa Lulu Diva.
Unamwandikia ngoma sasa hivi.
Rafiki yake sio mbaya. Hata mimi mwenyewe nina picha yake.
Nguo zako anavaa.
We, na nguo anavaa,
Tunavaliana.
Eh?
Tunavaliana.
mnavaliana.
Sio mbaya, yes.
Mna urafiki mzuri sana kufikia tu mpaka mnavaliana nguo.
Sasa ujue sisi tulivyo kidogo tuna unyamwezi. Age na change, hatuwezi kukaa eti kama eti kila na nanili, but ni mwanamke mzuri Lulu. Kwa ukimzungumzia Lulu Diva unazungumzia fiskali kweli kweli.
Kama ikitokea Yammy naye kwenye mahusiano, unaenda wapi kwa
Ah, nitaangalia sasa. Na mahusiano nitamkubalia vipi?
Kwa sasa hivi kwenye mahusiano.
Kwa sasa hivi una mahusiano?
Hapo sasa mimi nipo katikati, sijielewi mimi na jinsia gani. Kana
Kwa sababu gani unayemdate hauna uhakika kama ana wewe?
kuna sehemu tu nipo na mahusiano lakini yako sawa kwa.
Ni mkubwa kwako kama alivyo Lulu Diva.
Hasa Lulu Diva sio mkubwa. Lulu Diva mtoto mdogo miaka mingapi? 29. Lulu Diva mkubwa.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 21. Sasa mtume wetu sisi kamoa, mtume kaoa miaka 23, mkiwa na miaka 45. Sasa miaka 20 karibu na miaka 7 sijui 6.
So ni kweli una date na Lulu?
Hata kama ikatokea nikadate naye sio mtu mzima sio ni utu uzima wake.
It's not that bad.
Sio umri tu sio tatizo, mtu mzima ni bado mtoto mdogo kwa sisi vijana. Alafu hamna mwanaume mdogo.
Unahisi ni mwanamke gani ambaye akiwa na umri huwezi kudate naye akiwa na umri mkubwa, na ni umri gani?
Mimi aguse kuanzia labda 38, ila 35 30 ngapi? Ni watoto wadogo tunaruka nao.
Kitu gani ambacho unakipenda kwa Lulu?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.